Star TV habari.
Bahati nzuri mkawa mmesema kwamba mmefuatilia tupate vibanda. Nafikiri vibanda vingeweza kutulea hata sisi wazee. Hata sisi wazee, hata mimi ningeweza kupata shilingi 200, shilingi 300. Hiyo shilingi nasikia shilingi sema shilingi 800,000. Hivi 800,000 hata mimi na uzee wangu hivi, kijana wangu yoyote hawezi kanipa 800,000 mimi. 800,000. Hivi 800,000 unaweza ukanunua hata baisikeli. 800,000 hivi utanunua vibaisikeli hivi tunavyotembelea sisi wazee. Lakini ni kitu gani? Nataka kujiuliza kwanza, ni kitu gani? Nimekusikia mwenyekiti wangu. Mimi nafikiri niwe mwazi, hukuwa pamoja na mwenyekiti wako. Hukuwa pamoja, niwe mwazi. Kama ungekuwa pamoja wewe, mimi natoka katika kata ile, katika mtaa ule, na huyo anatoka katika mtaa ule, ungekuja kwa mwenyekiti wako ukamwambia, nasikia wenzangu wamesaini wanafanya hivi, mimi mwenyekiti sipo tayari, unanishaurije wakati sisi tuko pamoja? Ungesema mimi mwenyekiti, mimi siko tayari, unanishaurije? Kwa sababu hawa wanatuzunguka na yule anayekuzunguka anatoka kwenye tawi lako. Ungekuja kumnong'oneza mwenyekiti, mkayatengeneza kabla ya kufika hapo. Wamechukua hela, tunasikia wamechukua hela. Mimi nikifikiri milioni 8 sijui 800,000 za soda hivi atawagawia wazee kama sisi? Hizo 800,000 atagawa kwa wazee kama sisi? Sisi ni waanzilishi, hii ni mali yetu. Nyie vijana mnaendesha kwa ajili ya sisi. Kama sisi hatukuwepo na ninyi mngekuwa hampo. Sasa basi, kwa kitendo kilichofanyika, huyu bwana amefanya hujuma kubwa. Kwanza anategemea wilaya. Wilaya anayeitegemea hakuchaguliwa wilaya, amechaguliwa hapa kwa sisi wazee wa hapa na vijana wa hapa. Na kama anategemea wilaya, nimesikia neno moja limenifurahisha. Ni kwenda ngazi ya juu. Ni kwenda ngazi ya juu, wilaya ibaki kama wilaya. Hata wilaya na wilaya sio mali yake CCM. Huyo mkuu wa wilaya sio CCM, yeye sio mali yake. Ni mimi nataka kutoka, naondoka mimi. Hiki chama cha watu, hata kama nimeishi mimi miaka yote, hiki chama cha watu. Nataka kuondoka mimi, hiki chama cha watu. Sio yeye ashirikishe watu wote, aseme watu wote hao hawawezi kusaidia kitu chochote. Nikisema mimi nakata 8, nakata sijui 10 na ngapi. Hivi watu wa kata hii wako wangapi? Wako milioni ngapi? Kama yeye ni mwanadamu na yeye amezaliwa ana baba yake, kama sio kuneemesha matumbo yao. Haiwezekani, haiwezekani. Na nukuu, Mzee Nyerere alisemaje? Mpokea rushwa na mla rushwa na mtoa rushwa wote ni mazanyanga, wote ni wahuni. Wote ni wahuni.
Hebu saa hizi nitaka kumwambia mengi, ila nyinyi nawaambia. Hii nyumba tunapopima ilikuwa ofisi yetu nje ya pande ya kata, hata hivi ipo ingine. Atasema mjumbe huyu. Ndio nikapangwa kwamba tuweke na ofisi huku. Alafu tena kuanzisha ile mahakama. Tukasema hapa iwe pa nyumba ya polisi. Ndio hapa tukapima pamoja. Paka kuzungusha hivi paka hivi hapa. Na ile kanisa ile wamejenga kwa nguvu. Hiyo wanasema nyumba ya Malingumu ile tulimupa kulala ng'ombe wakati wasogeza. Alikuwa kwenye nyumba ya bwana mdogo kule kilabu mna chama cha Ndogoma. Alikuwa anafungia pale ng'ombe. Ndio tukampa pale kufugia ng'ombe yala yake kwa nyumba zake zile. Hakutawala chochote hapa Malingumu. Hii nyumba wamejenga ya lazima. Sasa huyo mtu anayosema kwamba yeye hii nyumba naiweka kwamba sijui nini nini. Tawi. Tawi sasa aenda katafute kwake. Sio hapa. Na tena ngikuwepo mimi ningemwambia hiyo tawi lako lianzisha lini?
Sisi namba iliyoandikwa mara ya kwanza hii ofisi yetu, unaelewa? Yaani hapa alikuwepo Mwakengere mnapomsema, kaja George. George mtoweka wa mibadili hao na wengineo.
George alibadili kwa Mtesa.
Kamtesa kabadili tena hapa kwa George. Sasa huyo mtu anayesema kwamba hii si kaya yenu, mimi ningemuuliza nani alikuwa hili shamba lilikuwa la Njaenda kutoka pale. Ile polisi yetu tumetengeneza sisi ndio tukachora kuja hivi mpaka kuja hivi. Hiyo tulitaka iwake nini? Hospitali. Alafu tena mpaka pale soko Mjinga kwenye ofisi ile ya sokoni. Ile ofisi inakuwa huku. Tulipenya mpaka hapa pote. Wamekuja kuingilia. Hata hivi nawaambia yuko alieza, yuko marehemu nani, hizi nyumba zetu hizi. Wakati tunapima sogezi, walisema zitakatwa huku. Litakuwa barabara zote hizi nyumba hapa. Stendi ya gari. Lile soko mnalosema lile sio soko. Pale tumeanzisha sisi kuuza biashara, tulikuwa tunauza barabarani. Soko lile pale. Huyu ni shahidi, tulikuwa pamoja pale. Pale Makonde walipochimbia jiwe kubwa pale. Ndio soko hili. Mpaka kwenye kanisa la Mtume. Yale mashamba wamewauzia kizarura walipopima soko. Na wakitaka wabomoe soko hii iwe magari watabomoa kwa hela. Waliweza au tuliwatoa wakina nani hao walijenga hapa. Mimi sina mengi sana, nyumba ni yenu. Ila angekuwepo huyo mtu mimi ningemuuliza hii nyumba, ningesema soma hapa. Au pameandikwa nini? Haweza kageuza jina letu. Hichi ardhi yetu tulipima sisi. Nani alimgawia yeye kwamba asemake siki nini? Atafute sehemu yake. Kwa kuwa mnasema hayupo, mimi ningemwambia mingine, sasa nimetosha.
Nilikuwa na maswali ya kumhoji mimi. Kwa vile hayupo. Hapa mahali ni petu. Tuwe pamoja. Hakuna mtu wa kusema pake. Hapa mimi nimefanya kazi hapa, nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa mpaka kwenda wilayani. Nimekaa miaka mingi wakina George mwenyekiti, Mtesa mwenyekiti, nilikuwa kamati ya siasa. Najua yote, hata ushuru tulikuwa tunachukua kwa sisi wenyewe hela. Hakuna mtu wa kusema tawi hapa. Hii ni kata. Angekuwepo yeye hapa, tungemuuliza, tungehojiana kwamba wewe wakati unajenga ulikuwa, kwa vile hayupo, mimi niishie hapo.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Fred Gonde, katibu mstaafu tawi la Mponja, na nimekuwa mjumbe kuwakilisha kwenda wilaya kwa kipindi cha nyuma, lakini ni mstaafu na kwa sasa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa kata kupitia tawi langu la Mponja. Wakati kata hii ya Igawilo inapozaliwa kutoka kata ya Uyole, hili eneo lote lilikuwa ni kata ya Uyole. Ilikuwa ni kata hii, na eneo hili lilikuwa linamilikiwa na umoja wa wanawake kata ya Uyole. Niwakumbushe wazee wangu, palikuwa na kilabu kilikuwa hapo chini kwa mzee Nyato hapo, kilikuwa ni kilabu cha umoja wa wanawake. Wazee wangu niwakumbushe, na ndio walikuwa wanamiliki eneo hili mpaka mizani. Tulipanga pale kwa mzee Damian marehemu nyuma ya mizani. Tukumbuke hilo wazee wangu. Ofisi haikuanzia hapa, ilitoka pale kwa mzee Damian pale. Ilipangwa pale kipindi hicho chama ni kimoja. Aliyekuwa mwenyekiti wa kata wa kwanza ni marehemu Jairos Mwakingili. Tukumbuke hilo. Sio Labani. Labani amekuja kumbadili baadaye kaka yake Jairos. Lakini kata hii imekuwa kata moja na kata ya Iganjo. Hapa mahala ilikuja kata, haikuja tawi. Ofisi za matawi ndani ya kata hii ya Igawilo ambayo ikiungana na kata ya Iganjo, tawi la kwanza lilikuwa linaitwa Essential Uyole ya kati. Tawi la pili lilikuwa linaitwa Ilowe kule juu zinakogeuzia daladala. Tulikuwa na matawi haya mawili tu ndani ya kata. Mimi nilikuwa ni kijana mdogo kati ya vijana. Mimi nilikuwa ni kijana mdogo ndani ya kata hii. Nikiwa katibu wa vijana kata ya Igawilo inapozaliwa.
Sasa nashangaa huyu mtu leo anayesema mahali hapa ni mahali patawi. Hebu anaweza akatueleza jengo hili, waliojenga jengo hili ni akina nani? Haya mabati yalitoka wapi? Waliofyatua hizi block ni akina nani? Mawe haya yaliletwa na gari gani? Namba ngapi? Gari liloleta mawe hapa. Na watu waliojenga hapa wa mafundi aliwalipa shilingi ngapi? Huyo mtu anasema mahali hapa ni patawi. Anaweza akatueleza kama alivyosema wazee wangu waasisi. Nilikuwa nayo mengi sana kumuuliza na kumhoji. Sasa kwa sababu hayupo, ninawaomba kitu kimoja, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Igawilo, tuwe na kitu kimoja, tushikamane, tushirikiane, tusiogope. Kama wanataka kuja kutufukuza, watufukuze wanachama sisi wote. Naomba tusimwache mwenyekiti wetu. Naomba tushikamane na mwenyekiti, tuwe kitu kimoja. Na kilio hiki tunataka mama mwenyekiti wetu wa taifa Samia Suluhu Hassan asikie wanaigawilo tunacholalamika juu ya mradi wetu. Wilaya wamehozi mradi huu. Wilaya wanatuhujumu kupitia mradi huu. Tunaomba mama asikie. Mama asikie kilio hiki, asikie kilio cha wanaigawilo. Hii ni mali halali ya wanaigawilo. Kama walivyosema wengine, hii keki ni ya sisi wote, inataka tuwe tunamegana wote kwa pamoja. Keki hii haitakiwi ale mtu mmoja. Hii ni mali ya kata ya Igawilo. Kama ni mali ya kwako, unaanzaje kumpa Mbonje vyumba 6? Tujiulize hayo maswali. Sasa tunasema hivi, kama wanachama Chama cha Mapinduzi, hatuhitaji vyumba 6, hatuhitaji vyumba 10. Tunachohitaji mradi huu urudi kwenye kata. Alafu sisi wote matawi yote manne, kama tuna matumizi, tutaainisha matumizi yetu kupitia kwenye kata ili tuombe matumizi. Mradi ubaki kwenye kata. Tuna matumizi matawi yote manne, tuombe kwenye kata. Mradi huu uwe mikononi mwa kata. Ninaomba wenzangu, tushirikiane, tushikamane, tuwe kitu kimoja. La mwisho, nimesikia wajumbe waliotangulia kwamba huko nje wanajitapa, wanasema kwamba tumeondolewa kihuni. Mwenyekiti na kamati yako ya siasa, ninawaombeni. Si wamesema wameondolewa kihuni? Sasa tunaomba muwaandikie barua ya kuwaondoa nafasi zao walizonazo, na nakala pewe katibu wa wilaya na nakala katibu wa mkoa, ili wajue kwamba sasa kuanzia sasa ndio mwisho wao, hawana nafasi tena hapa, na wao wabaki kuwa kama wanachama. Kuna watu walishaondolewa. Huyu hapa katibu wangu Sanga aliondolewa, waliambia Sanga ufai. Sanga akasema jamani, kama mimi nimesema sifai, okay, kwa sababu chama ni cha watu wengi, mimi naomba nikae pembeni. Sanga alikaa pembeni, namsifu nampongeza, alitulia. Lakini kuna mtu mmoja anayetuvuruga ndani ya kata hii. Alikuwa katibu kipindi cha nyuma, akaja kama mwenyekiti, ndiye anayevuruga kata hii. Tunaomba taarifa zake zimfikie. Zuberi, taarifa zimfikie popote alipo, taarifa zimfikie kwamba wana Igawilo tumeshajua ndiye anayevuruga hii Igawilo. Na ajue kwamba Igawilo ina wenyewe, na wenyewe ndio hawa wanachama cha Mapinduzi. Huko aliko asikie, na kama humu wapo mashushushu aliyowatuma kuja kusikiliza, waenda wakamwambia kwamba Gonda amesema hivyo. Mimi siogopi, mimi sitishiwi nyau, hata kama yeye anajifanya kama nani, mimi siogopi. Manake yeye hawezi mimi kunifanya chochote. Mwenye kuweza kuchukua nafsi yangu ni aliyeniumba, lakini sio yeye. CCM oye! Ninaombeni wana Igawilo, naombeni tushikamane, naombeni tushirikiane, naombeni mwenyekiti wetu tumpe nguvu.
Big Star TV habari.